Tunaendelea na sehemu ya 7 msikilizaji ya simulizi yetu New Chapter, ni ukurasa mpya. Tulikuwa tumeishia pale ambapo kulikuwa mwingia Veronica. Hata hivyo alikuwa ameanza kutetemeka. Baadaye Jordan akatoka kwenye gari na kumwona Veronica akiwa na mwanaume mwingine. Jordan alikuwa na wivu sana, alikuwa anahisi kuchanganyikiwa na alitamani kumvamia Dijuma ila alijizuia. Baadaye akawa amewasogelea. Kilichoendelea msikilizaji nitakujuza katika sehemu hii ya 7 tukiwa tunaelekea mwishoni. Dada Melissa Bahati Bongo, huyu ni Malawi huyu. Ndio maana cheki simulizi yetu hapa, cast yake iko Malawi. Yaani hapo utasikia rais wa Malawi na vitu kama hivyo, sio Tanzania kama tulivyozoea. Lakini ni sawa, tunaendelea kuburudika msikilizaji. Leo tuko pande za Malawi huko, tunaendelea kupata burudani juu ya ukurasa mpya. Director ni kwenye mama Mike kutokea pande za TZA, naongelea Tanzania. Naendelea kuwakilisha vyema kutoka ndani ya studio za Simulizi Mix kukujuza nini hasa kilijili katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri ukurasa mpya, Veronica binti Fukara. Veronica macho alimtoka, libaki kimya, utafikiri ameeleweshwa na maji ya baridi asubuhi. Veronica, naomba uniambie ni nani huyo? Jordan aliuliza kwa sauti nzito iliyokuwa imejawa na hasira. Nini? Veronica alishindwa kusema ni Jumaa, maana alifahamu vizuri kabisa anaweza kushtukiwa. Mbona umekuwa na kigugumizi cha ghafla? Niambie ni nani? Jordan akaongea kwa sauti ya juu. Juma mwenyewe aliogopa, aliinuka na kuondoka. Jordan akamshika kwenye shati lake na kumrudisha. Bro, hebu naomba chezea wanawake wengine na sio huyu hapa. Nataka kuumiza bure, mwisho wa siku nichukue kesi. Ninachokuomba kaa mbali na mke wangu. This is my wife. Akimaanisha kwamba ni mke wangu. Juma alishindwa kuongea, baadaye kama ameondoka zake kwa haraka sana. Mziki sasa kwa Jordani na Veronica. Nitakuumiza Veronica. Hapa sitaki kumuona mwanaume mwingine tofauti na mimi. Veronica alimtazama Jordani kama ameshindwa kuongea kitu, akabaki anamsikiliza tu. Kilichokuwa akilini mwake ni kuhusu Jordani kuwa mtoto wa Rais Noki. Basi yani alimuona, alitamani kumwambia kama alikuwa ameshagundua, ila alijikuta amekaa kimya tu kuona kama Jordani anaweza kumueleza ukweli. Veronica, ukihitaji kitu naomba nieleze mimi na sio kumueleza mtu mwingine tofauti na mimi. Mafuta ya kupaka, sijui nguo unayoipenda, niambie, siwezi kukosa hela ya kununua vitu kama hivyo. Hawa wanaume wanakuona mzuri kwa sababu umeanza kuvutia. Si walikuwa wanakutema na kukuona kwamba wewe na mdogo wako pamoja na mamako kwamba ni mzigo mzito. Veronica alibaki kimya, lengo lake ni kumsikia Jordan mueleze ukweli basi. Lakini Jordan alikuwa hana mpango wa kumueleza ukweli. Veronica alitamani sana kuongea alichoambiwa na Mariana ila akasita. Kwa nini mwambie wakati mimi alinificha ukweli wake? Subiri nione mpango wake ni nini. Veronica alijisemea moyoni mwake, baadaye kama ameamua kuficha ukweli kabisa. Jordan akashangaa, anaongea na Veronica ila ni kama mawazo yake yalikuwa mbali kabisa. Veronica aliambia ni shida, mbona kama hauko sawa? Jordan akamuuliza huku akikaa kwenye kiti ambacho Juma alikuwa amekaa. Nipo sawa, ila naomba uniambie ukweli Jordan. Jordan akashtuka sana. Ukweli gani mama? Veronica alitaka kuongea ila kama amesita kabisa, akabaki tu kwa kimya. Ongea, ukweli gani nitakwambia ikiwa naufahamu. Nataka ukweli kuhusu mapenzi yako kwangu. Je, unanipenda kweli Jordani? Jordani alimtazama Veronica na kumshika mikono yake miwili. Nakupenda sana Veronica. Ninapotoka ni mbali ili kuja kukuona tu. Hujui napitia mangapi, believe me, nakupenda sana. Jordan kama ameongea kwa hisia sana. Veronica alibaki kimya, hakuongea mengine. Jordan kama amepatwa na mashaka sana, imekuwaje mbona Veronica akawa mpole sana? Niambie mpenzi wangu, nini shida? Nipo sawa tu. Leo nilikuwa nataka kuongea nawe kuhusiana na mama. Yale imepatikana na tunatakiwa kujiandaa kwa ajili ya safari. Si eti ikibidi mimi nitabaki, utaondoka na mama India. Veronica aliamini sasa 100% kwamba Jordan ni mtoto wa rais kabisa. Veronica alijitahidi kujifanya kwamba amefurahi, wala hakumuuliza pesa ameitoa wapi, mpaka Jordan mwenyewe akamshangaa kabisa. Mbona sijakuzoea hivi Verox wangu? Kama ni kuhusu yule kijana, nisamee, huenda nimefanya makosa kumfokea, ila nina wivu na wewe sana Veronica wangu. Usijali Jordan, nahisi kichwa kuuma, labda ndo maana sipo sawa. Veronica alijitetea ili kuweza kumwepuka. Waliongea mengi ila kuhusu safari ya kukamilisha kabisa, maana Jordani alitakiwa kupanga mambo kwanza. Hivyo basi alimueleza asubiri tu kwanza mambo yake yakae sawa. Maana alikuwa anatakiwa Veronica awe na passport. Walitoka na kuelekea nyumbani kwao. Masudi alikuwa amechukua simu yake na kumwandikia Mariana message kwamba walikuwa kwao Veronica mara nyingine tena. Mariana alichukia sana na kuona kama Veronica bado hajamsikia tu na kumuelewa. Siku hiyo ilipita kama ilivyokuwa. Siku mbili zikapita, Jordani alikuwa hajafika nyumbani kwa Veronica, ila walikuwa wanaongea sawa tu kwenye simu na Veronica alikuwa anajifanya ni mtu ambaye hajatambua ukweli. Jordani polepole kama endelea kufanya harakati za kutafuta passport ya Veronica na mpango mzima kuhusu India watakapokuwa wameelekea, nani atakayewapokea na kuhusu hospitali gani watakapokuwa wameelekea. Ilikuwa tayari usiku mida ya saa 2 usiku. Rais Noki alimfuata mwanae Jordani ili kuongea naye. Maana alipata mtoko wa dharura, kwa hiyo alikuwa anahitajika kwenda na Jordani. Lengo lake lilikuwa ni kumfanya mwanae azidi kukua na kuendelea mbele zaidi, akutane pia na watu maarufu. Jordani alikuwa zake chumbani anataka kulala, maana siku hiyo alikuwa ameshinda akiwa anafanya kazi online pia kutafuta namna ya kupata pasipoti ya Veronica. Umeshindaje kijana wangu? Rais alimtolea salamu mwanae huku akikaa kitandani alipokuwa Jordani. Nipo sawa babangu. Vipi wewe, umeshindaje? Nipo sawa tu. Ila kuna kitu ambacho kimejitokeza, tunatakiwa kuelekea Zambia kesho kutwa. Jordani alishtuka, maana yeye mwenyewe alikuwa anafikiria kumalizia mambo yake ili kuona kama atafanyaje kuhusu safari ya India. Baba mwenyewe na mambo mengi sana baba, naomba nielewe. Mwanangu, kabla sijakata tiketi ya ndege, naomba jipange leo na kesho baadaye nipe feedback. Sawa, nitaangalia ila sina wakati kabisa. Jitahidi mwanangu. Rais alimsisa na Jordani. Anyway, good night. Same to you dad. Kulipambazuka kabisa na kukaa umekucha na makucha yake. Veronica aliamka asubuhi na kufagia uwanja, baadaye kama ameshtukia magari manne yalikuwa yamekuja na kujipanga uwani kwao. Gari moja lilifunguliwa mlango, hatimaye akashuka Mariana pamoja na maskari na vijakazi wake. Veronica alibaki anamtazama tu. Moyoni mwake alijua kwamba kilichomfanya afike tena nyumbani kwao ni Jordani na si jambo jingine. Afadhali nimekuta mdada. Mariana kaongea na kumfanya Veronica azidi kumtazama tu kwa macho ya huruma. Nimesikia juzi mume wangu alikuja hapa tena. Wewe Veronica, bado unajipenda kweli? Nakuuliza, bado unajipenda? Yaani nakuonea huruma ila bado usikii kaa mbali na Jordani, kaa mbali na Jordani wangu mimi. Veronica alimtazama baadaye akaona sio kesi, acha basi amridhishe. Usije bana, nimekuelewa. Nipe wiki mbili tu nitaachana na Jordani wako, hata usijali. Unasema nini wewe mjinga? Yaani mimi kweli nikusubiria kwa wiki nzima una kichaa? Mariana alicharuka na kumfanya Veronica mtizame tu kama nyumba inayoungua. Ukishindwa na mimi nitashindwa, ila ukiweza na mimi nitaweza. Veronica alimueleza Mariana. Baadaye Veronica aliingia zake ndani kwa hasira, hapo hapo akawa amechukua simu yake kwa ajili ya kumpigia Jordani, ila moyo wake ulisita. Wakati moyo wake unasita, Jordani kama amempigia simu mwenyewe, utadhani kwamba alikuwa anajua kama Veronica alikuwa anashindwa kumpigia simu. Umeamkaje mke wangu? Veronica alishindwa kujibu kwanza. Kiukweli alikuwa amechukia sana Jordani amemficha kitu kikubwa kama hiki. Alitamani kumtusi ila alikuwa ameshindwa, akanyamaza tu bila hata kujibu salamu. Veronica, Veronica, Jordani akamuita na kumfanya ashtuke. Abe, nimeamka sawa tu, wewe uko umeamkaje? Veronica aliongea kwa upole sana. Nipo sawa. Unajua nikwambie kitu Veronica, na safari ya kwenda kumuona mama tena, kwa hiyo safari ya India itakuwa ni wiki ijayo. Hapa sasa ndo Veronica aliona wacha mwage radhi. Sema ukweli Jordani, naenda wapi? Veronica alijikuta akiwa anaingiwa na hasira za ghafla mpaka Jordani akamshindwa kumuelewa. Nataka uniambie ukweli, nimechoka na maigizo yako. Veronica aliongea kwa hasira sana. Nini Veronica wangu, kuna shida kwani? Veronica alitabasamu kwa hasira kwanza, baadaye akamsha pumzi na kusema, natamani ingelikuwa shida basi. Jordani, nini ambacho unanificha? Mbona hujawahi kuniambia? Jordani moyo wake ulimdunda kwanza du, akajipa moyo huenda ni mambo mengine. Sijawahi kuficha kitu. Nahitaji twende nikamwone baba na mama yako. Hapana, bako namlinda mama, mimi sitokaa sana kipenzi. Unakataa kwa sababu babako ndo Rais Noki na unanidanganya kwanza hauendi kumuona mama yako. Mama mwenyewe yupo kwenye maisha yake tu mazuri, eti unaenda kijijini unadhani kwamba sijui kweli? Au ulifikiri kwamba nitabaki kipofu sitojuaga kitu, si ndio? Veronica aliongea bila kupumzika, hasira zilikuwa zipo kwenye digrii ya mwisho kabisa. Sikuwa nategemea kama Jordani unaweza kunificha kitu kama hiki. Kumbe unaipenda Jordani, maisha yako unanificha kweli? Yaani I can't believe I say. Jordani, nimekuona mtu wa ajabu sana na muongo wa ajabu sana. Eti msikilizaji, unahisi kwamba Jordani yupo kwenye hali gani wakati huo? Akiwa anaambia maneno hayo, kazi anayo. Jordani akahisi koo kukauka kabisa. Mate alikuwa amemjaa kinywani ila alikuwa ameshindwa kuyameza, alikuwa anahisi machungu sana. Alikumbuka alivyokuwa ameambiwa na Abdalla juzi kwamba aseme ukweli ila akapinga. Naomba nisikilize tafadhali. Kabla hajamalizia, Veronica kama amekata simu yake. Veronica alianza kulia kwa sauti mpaka akamshtua mama yake, na hapo hapo aliacha kulia na kumtazama mama yake. Mama, nakuombea upone kipenzi changu. Wewe tu ndo hujawahi kunisaliti, wengine wote ni waongo. Junior naye aliamka baada ya kusikia sauti ya kilio, alikuja kumtazama dada yake ambaye alikuwa amemkumbatia mama yake kwa uchungu sana. Asubuhi yote unalia nini tena? Junior alimuuliza huku akiwa anamsogelea na kukaa kabla karibu yake. Kiukweli Junior, mimi na Jordan tumeachana kabisa, wala simtaki na sina haja ya kuwa naye tena. Nini? Veronica alimsimulia kila kitu mdogo wake. Junior alimsimulia jinsi Mariana alivyokuwa amefika na kumpa onyo la mwisho, akamsimulia alivyokuwa ameongea na Jordan.
Dada, ungemsubiri Jordani aje hapa nyumbani ndio uongee naye kwenye simu, sio poa kabisa. Junior kama mlaumu dada yake. Junior yalikuwa amenikaa kooni, kumeza nilikuwa siwezi, kutapika nilikuwa siwezi. Umefanya vibaya sana dadangu. Junior, wewe ndio unaona kwamba nilichokifanya sio sawa. Veronica alipaza sauti kidogo na kumfanya mdogo wake akatoka nje. Veronica aliingia chumbani ili kulia vizuri, alilia kwa sauti ili kuondoa maumivu. Kinachoniumiza sio kunificha tu, ila huyu Mariana ametokea wapi? Kama amenificha mambo makubwa kama haya, yani kuna mengi zaidi nyuma ya pazia ila siyajui. Mariana atakuwa ni mchumba wake tu huyu. Veronica alijisemea moyoni mwake huku machozi yakanambubujika. Yordani chumbani kwake alicharuka kwa hasira, alikusanya kikosi chake, yani Masudi, Rama, Jojo, Abduli, wote aliwakusanya chumbani kwake. Nauliza hivi, ni nani amemweleza Veronica ukweli? Yordani akauliza kwa sauti ya chini iliyokuwa imejawa na hasira ya hali ya juu sana. Mkuu, kiongozi, sio mimi. Masudi akaongea kwa upole. Yordani akamtazama, baadaye akawatazama wengine wote, kila mmoja alikana kabisa. Abdalla, na wewe pia unaweza kunisaliti? Yordani akamuuliza Abdalla kwa huruma sana. Ndo ningelikuwa nakusaidia namna ile kweli? Mbinu nyingi nimekusaidia mradi ukweli usibainike, alafu mimi tena ndo ni kutoa hadharani. Abdalla akamuuliza kwa upole huku akiwa anajaribu kujitetea. Yordani akili zikawa zimemwishia kabisa, maana alikuwa hajui nini cha kufanya kabisa, nguvu mwilini alikuwa hana kabisa. Nikigundua msaliti yupo kati yenu nitamkata shingo. Yordani akaongea kwa hasira, baadaye akawa amechukua simu yake mara moja. Naomba Abdalla na Jojo tuongozane mara moja. Walitoka na kumfuata mara moja. Masudi alianza kuogopa japo alijifanya kuwa sawa, ila kuogopa kugundulika alianza kuogopa sana. Itakuwa Mariana alienda kwa Veronica. Masudi akawa ameanza kujihoji maswali mwenyewe na mwisho akawa amemwandikia message Mariana kumuuliza kama alikwenda kwa Veronica, ila Mariana mwenyewe alikuwa busy na mambo yake hata message ya kujibu. Vipi bro, mbona kama hujiamini amini hivyo ni wewe? Rama kamuuliza Masudi baada ya kuona ameganda tu huku akiwa mbali sana kimawazo. Masudi alishtuka na kumtazama Rama ambaye alikuwa anatoka mlangoni kushika nafasi yake. Wala sipo huko mimi. Nafikiri kuhusu hela na sio mengine. Ila huyu mtu ambaye ametoa siri ya Jordani nje amekosea sana. Kwanza Jordani mwenyewe anampenda mtu wake kufa kuzikwa. Ah, pole kwa mtu huyo. Masudi alikazia tu. Jordani akashika usukani na kutembeza gari kama chizi. Mkuu, utakuja kufanya ajali bure bana, naona tunapoelekea si salama. Jojo aliongea kwa hofu sana. Mimi mwenyewe naona leo tukipona hapa ni kwa neema tu. Abdalla kaongea kwa hofu pia. Nimeweza kutembeza gari sio kwa kuwa leo Jojo amekuwa dereva wangu ndo nikajifanya kwamba ni superstar mimi. Jordani kaongea baadaye akawa amepunguza mwendo kidogo. Lengo la Jordani kwa haraka ilikuwa ni kumkuta Veronica nyumbani kwao. Walitembea kwa dakika 27 wakafika tayari. Abdalla na Jojo walimtolea saluti nafasi ya kutembea dakika 40, yeye alikuwa amechukua dakika 27 tu. Waliwasili nyumbani kwa Veronica, walimkuta Junior yupo nje anacheza mpira na wenzake. Walipaki gari mara moja, Jordani kama ametoka bila kufunguliwa na kumfuata Junior. Veronica yuko wapi? Alimuuliza kwa kupaniki. Yupo ndani chumbani kwake amelala. Kanitie, mwambie kwamba anatafuta, usimueleze kwamba ni mimi ndo namtafuta tafadhali sana. Junior alikubali, akaingia chumbani kwa dadake, alimkuta yupo kitandani anatizama tu juu akiwa na mawazo chungu nzima. Dada, achana na mawazo dadangu, usije ukakonda bure. Junior akaongea kwa upole na huruma sana, alimuonea huruma dada yake. Junior bado mdogo, unajua kama leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Natimiza miaka 23 sasa hivi, unadhani ni utani? Dada, leo birthday yako? Junior alimuuliza kwa mshangao sana. Ndio mdogo wangu. Du, sawa. Yaisha, ila kuna watu wanakutafuta huko sebuleni. Junior aliongea na kutoka haraka ili dadake asimuulize ni akina nani. Veronica aliinuka na kutoka sebuleni macho kwa macho na Jordani. Alitamani kumpiga Jordani ila hawezi. Alikuwa hana nguvu, zilimwishia mwilini. Alitamani kulia lakini alishindwa pia, machozi yalikuwa yamemwishia, yakaishia kumlenga tu. Jordani aliwatoa Abdalla na Jojo nje ili kuongea na Veronica. Veronica alibaki anamtizama tu kwa mkono mmoja akiwa ameshikilia ukuta, maana nguvu alikuwa hana. Veronica, naomba unipe nafasi ya kunisikiliza mama. Maana usiponisikiliza sijui nitakuwa mgeni wa nani. Jordani kama ameongea huku akiwa anamsogelea Veronica ambaye machozi yalikuwa yanamtiririka, akabaki kimya. Baada ya kumsogelea alitaka kumshika mkono ila Veronica alitoa mkono wake. Baadaye akawa amesogelea upande mwingine. Hakutaka kukaa karibu na Jordani. Kiufupi hakutaka Jordani amsogelee. Jordani mwenyewe alikuwa anatia huruma, maana alikuwa anahisi kuchanganyikiwa, kumfanya Veronica muelewe ilikuwa ni vigumu sana. Naomba unipe sikio lako tafadhali. Unajua nakupenda Veronica, hiyo inatosha. Veronica alishusha pumzi ndefu baadaye akamtazama. Kwa hiyo ni kweli ni mtoto wa Rais Noki?
Veronica alimuuliza kiupole, maana kiupande wake alikuwa hajaamini, alikuwa anatamani kusikia kwa Jordani kuwa ni uongo. Ndiyo, ila kabla hajamalizia Veronica alimkata kauli. Ila ni Jordani, unataka kujitetea? Jordani, siku zote hizi unaficha siri kubwa kama hii kweli? Jordani, unadhani kwamba naweza kutumia pesa zako nikakausha akaunti au ni vipi labda? Sina tamaa ya pesa Jordani. Useme hivyo Veronica. Niseme Jordani, mwanaume mwenye roho mbaya na mkatili dunia nzima ni wewe Jordani. Unanificha kwa kutumia uongo mwingi sana. Veronica alishindwa kuvumilia akaanza kulia. Jordani, kwa hiyo huwezi kunioa mimi maskini? Ulikuja kunichezea tu, si ndio? Jordani, najutia kwa nini siku ile nilikubali kulala na wewe, lakini ulinilaghai wewe. Sikupenda, nilijikuta tunafanya tu. Leo najutia sana kwa nini nilikuamini. Yaani mimi nipo kama uwanja wako tu wa kuchezea mpira, ila Mariana ndo mke mtarajiwa si eti? Jordani akashtuka, Mariana tena katokea wapi? Mariana katokea wapi tena? Unanichanganya Veronica. Jordani alichanganyikiwa aise. Alihisi dunia imemwangukia. Kwani mambo ya Mariana kafahamuje? Jordani amejiuliza maswali ambayo majibu yake alikuwa nayo Veronica. Mariana mchumbako, umesahau? Veronica, yani kuhusu Mariana sijakuelewa. Na siku ile alinipigia simu tu, ukweli mimi ni mtoto wa rais ndiyo kweli Noki Maurithi? Huu ni ukweli, siwezi kupinga kabisa. Lakini Mariana katokea wapi sasa? Mariana mchumba wako unaotaka kumuoa. Alafu Jordani, naomba umwambie Mariana wako ajisikie huru, maana mimi nimeamua kumwachia tu na kuacha rasmi. Bwana Veronica ilizidi kumchanganya Jordani. Wewe Mariana umemtoa wapi labda? Utakachokijua ni kwamba Mariana ameshafika hapa nyumbani kwetu mara mbili na kunionya kuhusu wewe. Ameniambia mimi ndo sababu ya wewe kushindwa kumuoa. Sasa sikia, nikwambie kitu Jordani, mimi sio mwanamke wa design hiyo. Muoe mwanamke wako mtoto wa makamu wa rais kama walivyo mtoto wa rais, mnaendana sana. Mimi niache tu tafadhali. Veronica alizidi kumchanganya Jordani. Yaani kifuani Jordani alikuwa amejiuliza maswali mengi sana yasiyokuwa na majibu kiasi kwamba alikuwa ameushika mkono wa Veronica kwa nguvu ili amsikie. Naomba nisikilize mpenzi wangu. Mariana ni mtoto wa makamu wa rais Merlin Dumeme. Sina mahusiano naye na kwa pia sina mahusiano naye. Kweli naomba unisamehe kwa kuficha ukweli, ila hata hivyo watu wengi wananifahamu kama mtu wa kawaida tu, wala hawafahamu kitu kuhusu maisha yangu. Nakupenda Veronica, nilikuwa na mpango wa kuambia kila kitu kuhusu maisha yangu, ila moyo wangu ulikuwa na sita tu. Veronica akajaribu kuutoa mkono wake kwa Jordani akameshindikana. Kitu pekee ambacho nimegundua kwako ni hiki. Umeona napenda hela sana, kwa hiyo ukaona ni bora tu nifiche. Na sijui kama hii ni sababu labda niseme huna mpango na mimi, unataka tu kunichezea bure tu si eti? Jordani aliumia sana moyoni mwake, na alivyokuwa akimpenda Veronica alikuwa anahisi kuumia sana moyoni mwake. Maneno ya Veronica yalimchanganya akili kabisa na kumwacha kwenye sintofahamu. Sikia Veronica, sijawahi kumpenda mwanamke yoyote yule kama wewe. Saizi mimi na babangu mambo hayapo sawa kwa ajili yako. Hataki niwe natoka usiku, ila kwa ajili yako mimi natoka. Na nashindwa sometimes kulala bila kuona uso wako. I love you Veronica, niamini. Veronica kiupande wake alichukulia tu Jordani anamchezea mchezo tu, na haiwezekani mtu akidai kwamba anakupenda ila anakuwa anakuficha. Isitoshe Mariana amekuja kumpa onyo kwa ujasiri wote kabisa. Okay, vipi kuhusu Mariana? Jordani, najua kwamba huna muda na mimi, kwa hiyo tunapoteza tu muda hapa. Mariana ndo mchumba wako, tena mnataka kufanya harusi. Mariana sio mchumba wangu Veronica, naomba uniamini tafadhali. Siwezi kukuelewa, amefika hapa kwa ujasiri wote kunionya nikae mbali na wewe. Sitaki matatizo, kaniambia kwamba anaweza kunifanya chochote kile. Bado familia yangu inanitegemea, kwa hiyo sitaki kufa mapema. Acha kusikiliza watu wengine tofauti na mimi Jordani wako. Cha kufanya nitamkanya Mariana, sitaki aendelee kukusumbua. Na mfahamu vizuri yule ni kichaa kabisa. Anafanyaga mambo ya ajabu ajabu, utadhani ni mchawi, ila leo nitamnyosha. Yaani Mariana sina mahusiano naye yoyote yale. Jordani, unajitetea tu, lakini bado sijaamini kama kweli wewe ni mtoto wa Rais Noki Maurithi. Yaani nimekaa na wewe kumbe uwagu ni snitch tu. Jordani, kwa nini lakini? Bado nina mashaka na wewe, huenda unanificha mengi zaidi. Veronica aliongea kwa upole huku akiwa anamtazama Jordani kwa huruma. Verox wangu, naomba nielewe mke wangu. Nisamehe kwa yote, ila nakupenda sana mwenzio. Sipo tayari kuwa na wewe tena Jordani. Naomba niache na maisha yangu. Veronica aliongea akiwa na serious ya kuwa na utani. Jordani alihisi kupagaa kabisa, yani anaachika sababu ya Mariana. Naomba tafadhali nisikie mpenzi wangu. Wewe ndo mke wangu, nakupenda, unajua si eti? Kwa nini unifanyia lakini? Jordani alijikuta yupo kwenye magoti huku akiwa anamsihi sana Veronica. Ila Veronica alikataa kabisa kuendelea kuwa naye, maana alimuona Jordani hana mpango naye. Nimekuelewa sana tu Veronica. Ila naomba uniruhusu nimtibishe mama baadaye ndio tuachane mimi na wewe.
Jordani aliamua kukubaliana na maamuzi ya Veronica ya kuachana na kila mtu afanye maisha yake. Sitaki kabisa. Veronica alikataa maana alikuwa hataki kumwona Jordani machoni pake. Wakati Veronica amekataa, Junior aliingilia kati na kumjibu Jordani. Kama dada hataki, mimi nataka, nimechoka kumwona mama kitandani. Naomba fanya hivyo shemu wangu. Jordani akamtazama Veronica ambaye aligeuza shingo yake na kutazama pembeni. Naomba niruhusu tafadhali Veronica, sifanye kama mpenzi wako, ila nafanya kutimiza ahadi yangu kwenu. Jordani alimsihi sana. Ilibidi Veronica akubali. Sawa, haina shida, ila sitaki mazoea na wewe. Fanya maisha yako na mimi nifanye mambo yangu. Sawa, haina shida. Naelekea nyumbani, nitaulizia kuhusu ratiba ya ndege baadaye, nitaleta tiketi hapa na passport. Ila Junior, utabaki kwa mama yangu mzazi. Nitaongea naye kwa ajili ya kupunguza gharama, si eti shem? Haina shida, mradi mama yangu tu apone. Junior kama amejibu. Jordani akamwaga Veronica baadaye kama ameondoka zake. Jordani alikuwa na hasira sana, japo alikuwa anahitaji kujiweka sawa, ila alishindwa kabisa. Nini mkuu, mbona upo sawa? Abdalla alimuuliza baada ya kuona hali ile. Nimeachika Jojo, naomba tuelekee kwa Mariana aniambie nani alimueleza habari za Veronica. Abdalla Jojo akabaki midomo wazi, wakashindwa kuelewa Mariana akafahamuje tena ukweli kuhusu Veronica. Mkuu, atakuwa nani huyo? Jadi Mariana amefika hapa nyumbani kwa Veronica mara mbili, sio mara moja. Jordani aliongea na baadaye Jojo akamewasha gari moja kwa moja wakaelekea safari kwa Mariana. Jordani alifika kwa Mariana, walimkubalia kuingia maana ni mtu na heshima zake. Aliingia na kukuta familia nzima ikiwa sebuleni kasoro Mariana tu ambaye alikuwa zake chumbani anatumia waini, kinywaji chake pendwa. Cha kwanza alichokifanya Jordani ni kuwatolea salamu waliokuwa sebuleni, ila sura ya Jordani ilionya wazi kabisa ni mwenye hasira sana. Nini shida Jordani, mbona upo sawa? Mama Mariana kama akimhoji kwa mshangao. Namhitaji haraka sana Mariana. Mariana anataka kuniharibia mambo yangu kwa nini? Kafanyaje tena? Makamu wa Rais Mary Ndumeme alimuuliza pia. Baba, namtaka Mariana nimkanye aache kuingilia anga zangu. Walimtuma mlinzi mmoja ambaye alikwenda kumuita Mariana. Mariana akatoka chumbani kwake. Ghafla alimwona Jordani akatabasamu, yani mwanaume pekee ambaye alikuwa anafanya moyo wake unatabasamu alikuwa Jordani. Mariana, nataka uniambie aliyekupa anwani ya kwa Veronica ni nani? Jordani akamuuliza kwa hasira sana mpaka rais mwenyewe makamu akashindwa kuelewa kumbe Jordani ni mtu wa hasira kiasi kile. Makamu wa Rais Mary Ndumeme aligundua siku hiyo. Baba, acha kunifokea. Hasira zako mpelekee huyo mpenzi wako Veronica anayelala kwenye kigodoro cha kavu. Utafikiri kabla ya Musa kufariki alimwachia kigodoro kile? Jordani hasira zake zilizidi kuongezeka, alijitahidi kujizuia ili asije kumkosea makamu wa rais Mary Ndumeme, maana alikuwa anamheshimu sana. Mariana, nitakupiga mbele ya baba na mama. Naomba ukae kimya, nitakuumiza. Naomba niambie kilichokutoa hapa hadi kwao ni nini? Jordani, hujui kama mimi nakupenda? Au kwa sababu nakung'ania ndo hutaki, unataka kunidharau, si ndio? Jordani alijikuta akiwa na tabasamu kwa huzuni sana. Sikia nikwambie kitu Mariana. Siku utakayonieleza kuhusu mtu aliyekuambia kuhusu Veronica ndo siku ambayo utaongea na mimi. Kuanzia leo marufuku kufika nyumbani kwetu. Nitakublock kuanzia leo na sitaki unitafute mpaka utakaposema ukweli. Maana Jordani akamfanya Mariana kukubali kusema ukweli, maana asingeweza kuishi bila kuongea na Jordani. Jordani, nitakwambia ukweli. Niambie sasa, nifahamu ukweli nini? Aliniambia ni kabla hajamalizia Jordani kama mkata kauli. Ukisema uongo pia nitajua, jiweke wazi tu. Mariana alikuwa na mpango wa kumsingizia Abdalla, basi aliona ni bora tu aongee ukweli. Masudi ndo alinipa mchongo mzima na mimi ndo ambaye nilikuwa nimemtuma. Jordani hakusubiri maelezo mengi maana yalikuwa ameshamtosheleza. Alitoka nje bila kuaga na kuelekea kwenye gari. Baadaye Jojo alianza safari kuelekea Ikulu. Aisee, unahisi Masudi atafanywa kitu gani? Hebu kunywa maji msikilizaji kwanza. Kama maji yako mbali, meza mate. Tuendelee kucheki mziki unaokwenda kuwaka kwa Masudi. Mwana kweli find mwana kweli geti. Lazima apate alichokitafuta. Sema sawa, tunaendelea msikilizaji. Makamu wa Rais Mary Ndumeme alimpigia simu baba Jordan Rais Noki Maurithi ili kumpa habari ya mwana Jordan. Kiukweli alichokifanya Jordan alichukizwa nacho sana. Alimpigia simu Rais Noki, dakika chache simu ikapokelewa. Nimehuzunika sana kiongozi wangu, Makamu wa Rais Mary Ndumeme aliongea. Kuna nini tena? Rais Noki aliuliza kwa umakini na ili kujua nini shida. Jordan amefika hapa na kuanza kumfokea binti yangu. Kwanza amenikosea heshima kuingia ndani nyumbani kwangu na kuanza kufoka, utafikiri kwamba yupo kwake. Chanzo nini? Rais Noki kama amemuuliza mwenzie.
Muulize atakwambia, mimi sijui chochote kile. Nitaongea naye tu, usijali. Wakati wanaongea, mama wa taifa alikuwa anasikiliza kila kitu. Mary Ndumeme alikata simu kwa hasira, maana kiupande wake alikuwa amechukulia kama dharau sana. Jordan atakufanya chizi mwaka huu. Yule mtoto unamlea kama mayai kabisa. Yaani Jordani amekuwa ni kama Mungu wako aliyekuleta duniani. Kila kitu ni Jordani. Umfikiri Diana aliyeko chuoni Canada, unamfikiria baba mtu mzima kabisa kama Jordani? Mama wa taifa aliongea kwa kuchukia sana. Mke wangu, mambo mengine niachie mimi. Naomba tuyaache tu. Nitamaliza tu na mwanangu mwenyewe. Rais aliongea na kuchukua kompyuta yake, baadaye akaanza kufanya mambo yake. Mary Ndumeme alivyokuwa amekata simu alibaki kana mtizama Mariana binti yake ambaye alikuwa anataka kulia kutokana na maneno ya Jordani. Alimuonea huruma sana, ila alikuwa hana namna ya kuweza kumsaidia. Montana alichukia sana kwa kitendo cha dada yake kumfuata Veronica kwao. Hakutaka kumezea, aliona bora aongee tu ukweli wake. Dada, umefanya vibaya sana. Kilichokutoa hapa nyumbani hadi kwa mpenzi wake Jordani ni nini? Montana akamuuliza dadake Mariana. Na mimi nilikuwa nataka kumuuliza hivyo hivyo, alifuata nini kwa huyo mwanamke wa watu? Mama yao naye akakazia. Mama nilizani ndo nitampata Jordani. Mariana kama amejibu kwa sauti ambayo ilionyesha dhahiri alikuwa anataka kulia. Unajifanya mjuaji sana dadangu. Afu Jordani ashakwambia kwamba hakutaki, ya nini sasa kumng'ang'ania? Montana aliongea kwa hasira sana. Hujui kupenda, funga mdomo wako. Makamu wa rais Mary Ndumeme ambaye ndo baba alimjibu binti yake Montana. Baba, unamtetea dada kwa ujinga kama huu? Montana kama muuliza. Montana, waache. Kila siku atakuwa anapata aibu tu kwa ajili ya Mariana. Kuna siku utabandikwa hadi kwenye mabango wewe. Mama aliinuka zake na kuelekea chumbani kwake. Montana aliboeka sana. Aliondoka zake chumbani kwake kwenda kufanya mambo yake. Baba, nampenda sana Jordani. Mariana kama mueleza babake, baba alielewa hisia za mwanae sana. Alimkumbatia na kumtia moyo. Jordani alifika nyumbani kwao akiwa ni mtu mwenye hasira sana. Alifika na kuelekea chumbani, alifika mlango wa chumba na kumkuta Masudi yupo, alikuwa amesimama mlangoni pamoja na Rama kama kawaida. Wote walishangazwa na hali ya Jordani. Alimshika Masudi mkono wake na kumtoa kwa hasira hadi sebuleni. Masudi, wewe ni wa kunisaliti mimi kweli? Yaani siri zangu unatoa nje kabisa? Jordani akaongea kwa hasira. Masudi aliogopa mpaka basi. Ulipewa nini mpaka unisaliti Masudi? Wakati kana muuliza maswali, ghafla rais akaingia kati pamoja na mama wa taifa. Kafanyaje tena huyo? Ilikuwa ni sauti ya rais akiwa anamuuliza Jordani ambaye alimtizama babake kwa macho ya huruma sana. Baba, Masudi amenisaliti mimi. Siri zangu ametoa na kumweleza Mariana. Katoa siri gani? Baba, nitakwambia, ila nataka niambie ilikuwaje mpaka wakakutana na Mariana. Mpango mliupangaje? Masudi Jordani akamfanya Masudi kujikojolea kabisa. Mama wa taifa alianza kuogopa maana alijua wazi kwamba atamtaja. Mwachie, ni sio kweli. Hawezi kutoa siri yako nje. Mama wa taifa alimtetea. Naongea na Masudi sio wewe. Jordani alimtaka mamake mdogo atulie. Masudi alitoa historia nzima kuanzia alivyokuwa amekutana na mama wa taifa mpaka wakawa wamepanga mchongo mzima. Mama wa taifa aliona aibu sana. Mume wake Rais Noki alimtizama kwa hasira sana. Sijui nimeoa au nimeokota chizi fulani jalalani? Rais alijiuliza swali ambalo kiupande wake jibu lilikuwa ni kwamba hajaoa. Natamani siku zirudi nyuma ili nifanye chaguo zuri tena, ana hii nimekosea kabisa ise. Rais aliongea kwa hasira, mke wake alikaa kimya tu wala hata kusubutu kuongea kitu. Kila kosa lazima utajwe mke wangu. Alafu unajiita mama wa taifa. Unaweza ukawa mama wa taifa kweli wewe? Jordani mwenyewe alimtizama mamake mdogo kwa hasira kweli kweli. Baadaye akamtazama babake. Baba, naomba tafadhali ongea na mke wako. Mwambie akae mbali na maisha yangu. Nitamuoa mwanamke ninayemtaka mimi na sio yeye kunichagulia mimi. Yule aliongea baadaye kama amepigia simu askari polisi bila kuchelewa akamchukua Masudi na kumpeleka ndani huku akiwa na pingu. Jordani akili zake zikawa zimemwishia kabisa, akaelekea chumbani kwake kulala apumzike kwanza, maana alikuwa anahisi kuchanganyikiwa. Upande wa Veronica na mdogo wake Jordani, Veronica alikuwa amechukia sana kuona mdogo wake alivyokuwa amemsapoti Jordani. Kwa nini hutaki kuwa upande wangu? Veronica alimuuliza mdogo wake Junior. Wakati huo Junior alikuwa na chati zake kwenye simu ya dada yake. Kwa sababu kuna muda unafanya mambo kwa kurupuka sana. Junior, wewe bado mdogo sana. Unajua mimi leo nafika miaka 23 na mimi sio mdogo. Kila kitu nafanya kwa maana yangu, wala hata sikurupuki mimi. Dada, bahati imekuja, mama apate matibabu, wewe unaikataa ili iweje labda. Unatoka dange ndio upate hela ya kuweza kumtibu au tuuze figo kama ulivyokuwa mpango wetu. Junior akamuuliza dada yake ambaye alibaki kimya kwa sekunde chache. Junior, Sitaki kuendeshwa na mwanaume kisa na hela zake, no. Unanijua vizuri mimi ni mpambanaji, nataka kila siku kula jasho langu, mimi sitaki dharau. Nakuelewa sana ila sio kwa haya. Acha muondoke India, mama apone, mambo mengine kwisha. Na nikushauri kitu, maisha ya mapenzi dadangu, kugombana kupo sana. Ukimtaka mwanaume ambaye hamtagombana, ujue si mwanaume aliyekamilika. Junior akaacha kuanza kuchati na kuweka simu pembeni. Dada, mapenzi ya kweli lazima yawe na vita vikubwa sana. Umeshindwa kumuelewa shemeji yangu bure, ila sababu zake zimeeleweka sana. Mimi nilikuwa nawafuatilia kwa muda wote ule mliokuwa mnaongea. Junior alichukua simu na kuanza kuchati zake. Unamsupport sana Jordani, ila kumbuka mimi ndo dadako. Au kweli wasemwa. Veronica alichukia sana, aliamua kuchukua ndoo ya maji na kwenda kuchota maji. Njiani alikuwa na maswali mengi sana kichwani kwake. Ila alikuwa bado kabisa jambo la Jordani. Alikuwa anafikiria sana kwa nini sasa amfiche na kwa nini Mariana aongee kwa ujasiri kwamba Jordani ni mchumba wake. Kwa nini aseme? Hatimaye Veronica alifika bombani na kukalia ndoo ili kusubiri waliokuwa wanachota maji wamalize. Umezidi kumelemeta mwaya. Dadake na Dijuma alimsifia Veronica. Veronica alimtizama baadaye kama tabasamu kinafiki. Nashindaje wakati nagharamiwa mwenzio? Veronica aliongea kwa mapozi ya nyodo kweli kweli. Nimesikia siku hizi ndinga ndo za kwako tu yani. Wanaume unabadili kama nguo. Wengine nitavaa hadi sikioni. Kaeni chini mtashuhudia show mwaka huu. Nimependa hilo jibu msikilizaji. Utapata magonjwa wewe. Nashukuru maana yatakuwa ni magonjwa yangu, sitochangia na mtu. Veronica aliongea na kusimama ili akachote maji. Wifi yangu Veronica, nasikia siku hizi wenye gari zao ndo ambao wanafika nyumbani. Ndio ex wifi. Nimeruka mkojo, siwezi kabisa ukanyaga mavi. Veronica alimwacha na kusogelea bomba, baadaye akawa ameanza kuchota maji. Alimaliza kuchota na kurudi nyumbani kwao. Dadake na Dijuma alibaki anamtizama tu kwa macho ya mshangao. Veronica alifika kwao na kutoa ndoo, baadaye alianza zake kupika. Moyoni mwake alikuwa anatamani kama Jordani anasema kweli kuhusu matibabu ya mama yao. Kufika India? Sijaamini. Veronica alikuwa anaongea moyoni mwake na kutabasamu. Upande Jordani alivyokuwa amepumzika, babake alimfuata ili kuongea naye. Alimkuta Jordani yupo kitandani amelala chali. Akili zake zilikuwa kwa Veronica. Kiukweli alikuwa anaumia sana kwa jinsi Veronica alivyokuwa anachukua hatua ya kumwacha. Mwanangu, Rais Noke alimuita Jordani mwanaye huku akiwa anakaa kitandani. Baba, nakusikiliza. Kwa nini umekwenda kufanya vurugu kwa Mariana? Haoni kwamba umemkosea sana babake? Nimepigiwa simu na kuambiwa ulivyokuwa umefanya fujo kule. Unafoka foka tutafikiri kwa nyumbani kwako. Jordani aliinuka kwanza ili kumjibu vizuri babake. Baba, unaona alichokifanya Mariana ni sawa. Yaani namsupport. Sasa hivi nimeachika kwa sababu yake. Ameenda kwa mpenzi wangu na akaanza kumtusi na kumweleza maneno ya dharau sana. Baba, mimi ndo ambaye nimemchagua, kwa hiyo kuna shida gani labda? Na yeye akachagua mwanaume wake, siwezi mimi kumuingilia. Jordani kama ameongea kujitetea. Yaani Mariana amemfuata mpenzi wako na kumuonya? Ndio baba, eti mimi nataka kumuoa Mariana. Baba, mimi simpendi Mariana. Simpendi Mariana, nilichokufanya tu mshauri aachane kabisa na mimi kabisa. Yani sitaki kumuona au kumsikia. Na mke wako ananikosea, kwa nini anakuwa ananifuatilia lakini? Jordani akaongea kwa hasira sana. Sasa hivi nimeachika kwa sababu ya Mariana. Masudi na mke wako baba. Unajua kumpata nifanyaje? Leo nampata lakini wamenipoteza naye urahisi tu namna hiyo. Sio sawa hiyo. Rais alimwonea mwanae huruma maana alikuwa anaongea kwa uchungu sana. Alimtia moyo na kumpa nguvu tena. Alimwambia kwamba apambane, huenda atamuelewa. Nataka kumuona mkwe wangu Jordani. Rais aliongea na kumfanya Jordani tabasamu. Mambo hayajakaa sawa na subiri tu msamaha wake hapa. Ikiwa kama atanisamehe nitamleta hapa nyumbani, hata usijali. Nitafurahi sana mwanangu. Unatakiwa kuoa na mimi angalau nipate wajukuu bwana. Rais akaongea na wote wakawa wametabasamu kwa pamoja. Vipi kuhusu safari ya kesho kwenda Zambia? Baba, Zambia siendi kwa sababu nataka kuelekea India. India? Rais alishangaa sana kusikia mwanae ataenda India. Ndio baba, mbona umeshtuka? Ndio maana sijui unaenda kufanya nini huko. Kuna bidhaa naenda kuangalia, ni kague kwanza kabla sijaruhusu ziingie kwenye kampuni yangu. Mtaingia kwenye mkataba au utakuwa unachukua tu kitaka kama mteja wa kawaida? Nataka kufika kwanza ndo nitajua nini cha kufanya. Yule akaona bora mdanganye babake. Natakiwa kuongea na rais wa India kwa ajili ya usalama wako. Sababu wala tu sijalifanya hivyo, maana nitachukua muda kidogo tu. Sawa mwanangu. Naomba kuwa makini sana. Alafu ondoka na Jojo na Abdalla, maana naona kabisa ni waaminifu sana kwako. Nitatoa maskari wawili wangu pia ninaoamini.
Utaondoka nao mwanangu. Jordani hakuwa na pingamizi hata kidogo. Hatimaye kulipambazuka na siku ikapita kama hivyo, rais na makamu wake walishika njia kuelekea Zambia. Jordani akabaki zake na yeye kuanza mchakato wa kuelekea India. Siku mbili zilipita, Jordani kama katisha alipata passport ya Veronica, baadaye tiketi na kuelekea kwa mama yake kwa ajili ya kuweza kuongea naye kuhusu Junior. Alifika nyumbani kwa mama yake na alimkuta mdogo wake Fatuma, alikuwa ametoka shuleni anakuja likizo. Wow kaka, nimekumisi. Fatuma aliongea na kumkumbatia Jordani. I miss you too. Masomo yanaendeleaje? Safi kabisa. Nimepata position ya 3 na asilimia 85. Naomba gift yangu. Fatuma aliongea kwa mideko. Usijali mpenzi, nitakupa gift yako. Mama yupo wapi? Jordani akamuuliza baada ya kukaa kwenye sofa. Mama yupo chumbani kwake. Kamuita mara moja. Fatuma akaelekea chumbani na kumuita mama yake bila kuchelewa. Mama alitoka chumbani na hasira, alikuwa tayari ameshaambiwa kila kitu na Mariana. Yaani kama umejua vile na kutafuta, nilikuwa nataka kukupigia simu sasa hivi. Naambiwa Veronica Kapuku amekupa nini? Kiasi kwamba umekwenda kumtusi Mariana mbele ya babake na mdogo wake. Umemzalilisha mbele ya walinzi. Si wamemchukulia kwamba ni mshenzi na mjinga? Jordani mwenyewe alikosa jibu la kumjibu mama yake. Mama, sijamtusi wala kuongea kitu kibaya. Unajua nini? Mariana bado akili zake ni za kitoto sana. Kama Veronica ni kapuku, yeye kinamhusu nini labda? Je, kilichomtoa kwao hadi kwenda kwa Veronica ni nini? Kama amekosea, kwa nini usimfuate inbox tu muongee naye? Unamzalisha hadi mbele ya wazazi wake. Mama, hujui kitu kabisa. Alichokifanya sijapenda kabisa na sijamtusi, ila nimemuonyesha tu kweli. Anyways, hicho sicho kilichonileta hapa. Nataka tuongee kuhusu jambo fulani mama. Jambo gani leo mimi umeniboa sana? Wewe Jordani, mbona umekuwa ni mtoto tofauti sana na niliyemzoea mimi sasa hivi, hata ueleweki kabisa. Kwanza kuja kwangu tu imekuwa ni ngumu sana. Mama, naomba kaa tuongee basi tuyamalize mamangu. Mama Jordani alitulia kukaa chini kumsikiliza mwanae, ila bado alikuwa na hasira sana na mwanae. Uogope lana Jordani? Yaani sasa hivi unafanya mambo bila kunishirikisha kabisa. Sasa hivi umekuwa ni mtoto mbaya sana. South Africa ulikwenda bila kuniaga. Nimekaa kimya, sijasema. Umeanza kufanya mambo yako tu kimya kimya bila hata kunihusisha mimi mamako. Naomba nisamehe sana mamangu. Sometimes nakuwa napitia mamangu. Mambo ni mengi sana kipenzi changu. Najua kwamba unafahamu kwamba nakupenda sana mamangu. Siwezi kukutupa. Haya baba, naomba niambie sasa point yako ni nini? Mama alitulia na kuona msikilize mwanae. Mama, na safari ya kwenda India kesho asubuhi kabisa. India Jordani mwanangu kufanya nini? Mama, kuna bidhaa ambazo naenda kukagua kule, nataka nilete kwenye kampuni yangu. Kwa hiyo nina kijana ambaye anahitaji msaada. Hana pa kuishi, nahitaji kumhifadhi hapa kwa siku chache. Nikirudi nitakuja kumchukua. Na pia nikitoka India nakuja kukutambulisha Veronica rasmi. Jordani, au ni mtoto wako baba? Niambie tu nitalea wajukuu, sijali baba, niambie tu kweli. Jordani akaongea kwa utani. Ni kijana wa miaka 18, sio mwanangu mama. Jordani akatabasamu kwa utani wa mama yake. Anakaribishwa pia na kutakia safari njema mwanangu. Si unajua wewe ndo furaha yangu. Nakupenda sana mwanangu, mafanikio yako ndo furaha yangu mimi. Ila mama, nakuomba sana acha kumsikiliza Mariana sasa hivi. Alitaka kunichonganisha na baba, ila sema baba nimuelewa tu. Haya baba, nimekuelewa sana. Na pia kwa neema makini sana Mariana, yuko pamoja na Mama Sofia. Jana nimegundua kumbe wameshirikiana kuweza kufanya hicho kitendo cha kwenda kwa mpenzi wangu na kumkanya. Unasemaje? Yaani yeye na mke babako wanashirikiana? Ndio utakachojua. Mama wa taifa aliumbuka Masudi naye pia kumbe ni nyoka yule. Masudi kafanyaje tena? Haujui kama saizi yupo jela? Tena atakaa mwaka mzima kule. Yaani yeye alichukua siri zangu na kumpatia mama wa taifa pamoja na Mariana. Ndio Mariana kama ameenda kumchamba mpenzi wangu eti kapuku, yeye inamhusu nini labda? Tuachane naye mwanangu. Mimi nakushauri kitu, achana kabisa na wanawake wa Uswahilini tafadhali sana. Mama, kila sehemu kuna wabaya na wazuri pia, kwa hiyo hutakiwi kumhukumu mtu. Kama hujajua hali yake just because yupo Uswazi to unampa sifa ya Uswazi, sio poa. Sawa mwanangu, mimi sitaki kukupinga kabisa maana najua kwamba ni mtu mzima sasa hivi najielewa sana. Asante mama, subiri basi nikapange ratiba yangu kwanza, kwa hiyo baadaye mama. Haya mwanangu, nakupenda baba. Nakupenda pia mamangu. Jordani alifunga safari na kuelekea kwa Veronica ili kumpa pasipoti pamoja na tiketi ya ndege. Alifika na kumkuta Veronica yupo zake anasoma Qurani. Jordani alifika na kikosi chake Jojo na Abdalla tu. Ndio watu pekee ambao alikuwa amewachukulia kama marafiki zake. Jordani na kikosi chake waliingia ndani. Veronica alifunga kitabu na kuwakaribisha. Asante Shem, tumekaribia. Abdalla alijibu baada ya Veronica kuwakaribisha. Jordani alimtazama Veronica ila Veronica alitazama pembeni. Hakutaka kumtazama Jordani. Yaani Veronica alikuwa bado ana hasira na Jordani, aliamua kumwacha kabisa.
Bado una hasira na mimi Verox wangu? Jordan akamuuliza kwa upole sana. Sijui Jordan, usiniharibie siku. Naomba tuongee mambo ya msingi hapa. Veronica alijibu kwa hasira. Okay, sitaki tuanze maugomvi tena. Nimechoka kubembeleza na kukuelewesha. Abdalla yupo hapa. Labda anaweza kukuelewesha, huenda ukamuelewa yeye kuliko mimi. Abdalla alitaka kuanza kuongea ila kabla hajaanza Veronica alimkata kauli. Bora wewe Jordani uongee kuliko Abdalla. Nikifikiria uongo wa Abdalla mimi sitaki hata kumuona. Yaani nakumbuka siku ile Jordani yupo kimya siku mbili simsikii wala kumuona, na kuuliza umeshamuona Jordani au kuongea naye, ukajibu bado hujamuona, kumbe mlikuwa pamoja nyote Ikulu kabisa mmetulia. Veronica aliongea huku akiwa anamtazama Abdalla ambaye alikuwa amekosa jibu la kumpa. Alishusha macho yake chini. Shemeji, kila kitu kwenye maisha kinakuja na sababu yake, kwa hiyo acha mambo ya kulaumu tafadhali sana. Na hadi kufa nitakuwa na kulaumu sana Abdalla. Wewe ndo mtu pekee ambaye ungeniibia siri, ila wewe ndo ulikuwa ni wa kwanza kuunda uongo ili tu kumsaidia mwenzio. Nisamehe Shem. Abdalla kaomba msamaha ila Veronica hakujibu kitu. Basi Yolanda kaona sio vibaya, acha mfurahishe Veronica. Alimkabidhi pasipoti pamoja na tiketi. Samahani sana kwa kukaa kimya siku mbili. Nilikuwa kwenye harakati za kukutafutia pasipoti na nimebahatika kupata, kwa hiyo kesho Jumatatu tunaanza safari yetu kuelekea India. Nimemaliza kuhusu Junior, nitakuja kumchukua kesho asubuhi. Atabaki na mamangu mzazi. Mamako mzazi? Yaani ataenda Ikulu? Veronica aliuliza kwa mshangao. Historia yangu ni ndefu sana. Ukitaka kufahamu historia yangu utaniambia, nitakusimulia. Na nina imani utanielewa ukinipa nafasi ya kujieleza kwako. Veronica alibaki kimya ila maswali yalikuwa mengi sana kichwani. Kifupi, mama yangu hayupo Ikulu, hivyo nitamchukua akae na mama yangu. Yupo kwenye Yelia. Ila sitaki mdogo wangu ateswe huko Jordani. Veronica aliongea kwa huzuni maana anamjali sana mdogo wake. Mamangu ana roho ya kipekee sana. Ataishi naye vizuri. Sawa. Nitakununulia simu nyingine, hiyo ya kwako utamwachia mdogo wako Junior. Sawa. Kesho saa 8 nitatuma gari lije hapa kuchukua kwenda Kamudizi International Airport. Kwa hiyo wewe nisubiri hapa mida saa 6:30 tafadhali kuwa tayari. Tiketi nimeshakata tayari, tusije tukaribu pesa. Nimekuelewa. Veronica alijibu kwa upole. Kikubwa ni dua Veronica. Tuombe sana Mungu mama apone, ndo maombi yangu mimi. Jordan akaongea kwa upole sana. Nitaomba sana Jordani, wala usijali. Waliongea mengi sana na mipango ya safari itakavyokuwa, maana Jordani alikuwa ameshafuatilia kila kitu. Hatimaye siku ilifika safari kuelekea India, Mumbai, kwa ajili ya matibabu ya mama yake. Veronica alihisi kama ndoto, alijikuta akiwa haamini kama kweli alikuwa anakwenda India kumtibisha mama yake. Asubuhi aliamka mapema sana, saa 10 alikuwa tayari yupo macho. Junior naye aliamka na kutoka sebuleni, baadaye aliwasha taa na kuangalia kitandani, alimwona dadake alikuwa yupo macho. Nashindwa kulala dada, nimejawa na furaha sana. Yaani mama akipona, najua dada Veronica utatulia, mawazo yatapungua, pia amani itarudi. Mdogo wangu mimi mwenyewe nashindwa kusema ni kiasi gani nina furaha. Natamani kulia Junior. Machozi yakamlenga machoni, ila alijitahidi sana ili asilie. Dada, mwisho wa siku uje kumtenda kaka watwe. Hata Mwenyezi Mungu anaweza kukulani dada yangu. Naomba tulia, msamehe Aisha. Usieni mdogo wangu, nitamsamehe. Unajua nampenda sana Jordani, siwezi kumwacha. Yaani eti hata kama ningekuwa na mke wake, nahisi ningeomba tu kuolewa mke wa pili. Veronica aliongea akiwa anamaanisha. Kiukweli alikuwa anampenda sana Jordani, japo mikokotano tu na mengine, ila alikuwa anampenda sana. Nitafurahi dada, ila pia sitaki kabisa kusikia habari mbaya kwako dada. Nategemea kwamba utakuwa sawa na mambo yataenda sawa. Ndio, ila Junior, utakapoenda kuishi tafadhali naomba tabia zako hizi achana nazo kabisa. Mimi naweza kuvumilia ila sio mama wa watu. Mwisho wa siku umuone mama wa watu mbaya, kumbe tabia zako ndo mbaya. Nitaacha dadangu, hata usijali. Mambo ya kutembea hapana. Simu yangu hapa Jordani kasema kwamba utabaki nayo. Najua kwamba umeme utakuwepo huko, kwa hiyo masaa 24 na kuomba uwe kwenye simu. Game ya mpira cheza mpaka macho ya vimbe, ila kutoka toka ndo sitaki kabisa. Veronica alisisitiza. Kwa jinsi nitabaki na simu hapo sawa aise. Junior alifurahi na kuzidi kumpenda Jordani shemeji yake. Veronica alitoa pasipoti pamoja na tiketi na kumuonesha mdogo wake Junior. Junior hakuamini kabisa, alikuwa anahisi kama uongo vile au ndoto. Dada, mbona kama ndoto vile? Junior akaongea na akagua pasipoti pamoja na tiketi ya ndege. Mdogo wangu, sijaamini kama mimi Veronica naweza kufika India. Jamani, sitaki kuamini kabisa. Dada, naomba uniletee ladu. Junior aliongea na kumfanya Veronica acheke kwa nguvu mpaka mama yake akashtuka. Wewe, mpaka nimemshtua mama kwa Sababu yako wewe hapo. Veronica aliongea kwa anambembeleza mama yake ili alale tena. Mama, unataka kupona kipenzi changu? Yaani leo utapanda ndege mama yangu kipenzi. Veronica aliongea kwa tabasamu. Mama yao alikuwa anawatizama tu, kuongea ilikuwa hawezi kabisa, maana ugonjwa ulikuwa umeshakuwa sugu sana. Mama, I can't wait siku ambayo utaniita kwa nguvu tena. We Vero, we Vero, usikie au nikufuate huko huko? Veronica aliongea kwa huzuni akiigiza sauti ya mamake. Veronica machozi alikuwa anamshuka. Junior alimpa moyo dada yake. Hatimaye masaa yalisonga mpaka saa 5 Jordani alikuja kumchukua Junior na kuondoka naye. Waliagana na dada yake. Baadaye Jordani akawa ameenda kumwacha Junior kwa mama yake. Mama alimpokea kwa furaha sana, maana alikuwa ni mtu wa watu sana. Alifurahi sana kumpokea mtu mwingine nyumbani kwake. Jordani akabaki kwa mama yake kusubiri muda ufike ili aondoke mara moja uwanja wa ndege. Saa 6 Veronica alikuwa ameshajiandaa tayari na alikuwa hana la kufanya tena. Alichukua gauni mbili za mama yake akamwogesha na kumweka sawa. Kumwogesha ilikuwa ni vigumu, ila alikuwa anajitahidi tu kumwogesha. Alifunga baadhi ya vitu vyake na kuweka chumbani kwake. Alikuwa hana imani ya kukuta kitu nyumbani kwao, maana fikra zilimpeleka huenda shangazi zake wanaweza kuja kuchukua kila kitu wakigundua kwamba yupo. Saa 7 kasoro dakika 10 Jordani alimtuma Jojo akamchukua Veronica ampeleke moja kwa moja hadi uwanja wa ndege. Jordani alikuwa na maskari wawili wale ambao babake alikuwa amewachagua kwa ajili ya ulinzi wake. Pia babake alikuwa ameongea na rais wa India, hivyo Jordani alikuwa yupo kwenye mikono salama kabisa. Jojo alifika wakamweka mama kwenye gari, baadaye akaanza safari ya kuelekea uwanja wa ndege. Jordani alikuwa tayari ameshafika, maana alikuwa amepelekwa na dereva mama yake. Veronica pia alifika akiwa na kavalia suruali na t-shirt. Jordani alivyomtazama alishindwa kuamini kama ndo Veronica wake. Kikweli Veronica alipendeza nyie, mpaka Jordani akawa ameanza kuona wivu huenda asirudi Veronica. Alifika na kumtazama Jordani wake, baadaye wakawa wameomba wale security wa mnyanyue mama na kumpeleka mara moja kwenye ndege. Kwa kuwa alikuwa na vitambulisho vya magonjwa ilikuwa ni rahisi sana, hapakuwa na ugumu wote ule. Jordani akamtazama Veronica wa sasa na wa zamani, akaona kuna utofauti kabisa. Alikuwa amevutia, amependeza sana. Jordani akajikuta tu ametabasamu sana. Jordani, unanitazama sana mwenzio, naona aibu mpaka wale wazungu wanatushtukia. Veronica aliongea kwa anamsogelea Jordani alipokuwa amesimama. Walikaa kwenye mstari kwa ajili ya ukaguzi wa mizigo na mengine kadhalika. Walifika sehemu ya kukagua mizigo, wakawa wamekagua, baadaye wakawa wamepima kama walikuwa na kitu cha kuleta hasara. Ilo walikuwa hapo sawa, akaruhusiwa kuingia ndani. Bana we. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa yanaendelea msikilizaji katika simulizi yetu ya New Chapter, na tumeona leo kuenjoy msikilizaji. Tunaelekea mwishoni. Sehemu ya 8 itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu, lakini natumai mpaka hapo umeburudika sana msikilizaji. Ujitucheki kama mama atapona au itakuwaje, maana safari ni kuelekea India na ugonjwa umeshakaa nao muda mrefu mpaka umekuwa sugu. Na hiyo tucheki India wanafanya kitu gani. Melissa Bahati Bungu, dada yetu kutoka Malawi, ndo ambaye ametutungia simulizi na ndio maana cast yetu tunaiona haiko Dar es Salaam Tanzania, bali iko huko katika miji inayopatikana ndani ya nchi ya Malawi. Director wetu kutoka Tanzania ndani ya studio za Simulizi Mix hapa jijini Dar es Salaam. Naendelea kukusimulia mambo yanayohusu simulizi yetu ya ukurasa mpya Binti Fukara. Mwisho wa siku yuko katika mikono salama kabisa mtoto wa rais. Veronica aliendelea kushangaa baadhi ya vitu, ushamba ulikuwa mwingi, ila kwa ujanja aliyokuwa nao alijifanya kama amezoea. Shem, umeonaje mazingira hapa? Abdalla kama amemuuliza na kumfanya Veronica tabasamu. Mazingira ni mazuri sana, ila naogopa ndege mwenzio. Veronica aliongea akiwa anamaanisha kabisa kwamba alikuwa anaogopa. Wala kuna shida, ukipanda kwenye ndege utatamani sana kuendelea kubaki tu ndani milele kabisa. Jojo alijibu baada ya kusikia alivyosema kwamba anaogopa ndege. Wakati akiwa anaendelea kuongea, Jordani alikuwa busy muda wote anaongea kwenye simu na wahusika watakaokuwa wamewapokea. Pia na kuongea na daktari kwa ajili ya ratiba, alikuwa anaongea Kiingereza tu mtupu. Veronica alianza kufikiria jinsi gani atahangaika na Kiingereza wanakoelekea. Jordani alimaliza kuongea akawa amesogea kwenye dirisha fulani hivi, baadaye akawa amekagua passport na mambo mengine, kisha akaelekea sasa kupanda kwenye gari itakayowafikisha kwenye ndege. Abiria walikuwa wengi sana, basi mizigo ilipelekwa kwanza, baadaye watu wakaanza kupelekwa sasa. Veronica alikuwa ni muoga sana, yani uoga ulimtawala wakati anaingia kwenye ndege. Jordani alitambua hilo, ilibidi amsogelee na kumnongoneza sikioni. Be strong mama, hakuna kitu cha maajabu no. Okay? Jordani akamtia moyo. Baadaye Veronica alitikisa kichwa ishara ya kukubali kwamba atakuwa sawa.
Baadhi ya watu walianza kunongonezana kwamba Jordan ni mtoto wa Rais Noki Maurithi, wamoja wakakubali, wengine wakawa wamekataa. Wakati wakiwa wanasubiri muda ufike, palikuja binti fulani hivyo wa Kiafrika kabisa, rangi nyeusi, mrembo kweli kweli. Akafuata Jordan, maana Veronica alikuwa yuko mbele, Jordan alikuwa yuko nyuma. Hi, naitwa Sarah, I'm from Nigeria. Aliongea yule binti na kumfanya Veronica atizame kinachoendelea. Wow, I'm Jordan. Jordan akajibu kiunafiki tu ili asijisikie vibaya, ila hakupenda shobo za yule binti. Veronica wivu kama mwingia, ila akaminya na kujifanya mambo yapo sawa tu. Yule binti aliondoka maana aliona Jordan hana muda naye. Jordan akawa amechukua simu yake na kumpa Veronica. Veronica alitazama na kuona message ilikuwa imeandikwa kwenye notepad ilikuwa inatakiwa ijibie. Message ilikuwa imeandikwa hivi: usifikirie vibaya mke wangu, wanawake wa namna hii wapo kabisa sometimes, unatakiwa kuelewa mamangu eh. Ilikuwa ni message ya Jordan ambayo ilikuwa imeandika kwenye notepad kwa sababu kubwa ilikuwa ni kumfanya Veronica awe sawa tu na asifikirie vibaya. Usije Jordan, hata hivyo mimi na wewe tumeshaachana, kwa hiyo fanya unachokitaka tusijali. Ndio ilivyo kama ameandika Veronica. Message ilipomfikia Jordan alikuwa anajihisi vibaya sana na alikuwa ameacha kuandika. Kiukweli alichukia sana Jordan, ila akakaushia tu. Walipewa tension kila mmoja avae mkanda wake ili safari ianze. Veronica aligeuka nyuma na kumtazama Jordan ambaye alikuwa anataka kufunga mkanda wake. Aliacha na kuelewa kuwa Veronica alikuwa ameshindwa kufunga mkanda pia. Veronica alikuwa anajiuliza mbona hajamuona mama yake tokea aingie kwenye ndege. Jordan aliinuka na kumfunga mkanda. Ondoa hofu, hakuna kitu kibaya kitakachotokea, na kuhusu mama yupo na madaktari kule juu, kwa hiyo hata usijali. Veronica alikuwa ameshaingia na hofu kuhusu mama yake, lakini kidogo moyo ulipoa baada ya Jordan kumweleza alipo mama yake. Hatimaye safari ikaanza kutoka Malawi kuelekea India. Waliwasili India usiku wa saa 2 kabisa. Walitua Mumbai kwenye uwanja mkuu wa ndege. Veronica alishuka na kushangaa mazingira yalikuwa ni mazuri sana. Airport ya India ni kubwa kuliko ya kwao Malawi. Alianza kuona wa India, kitu ambacho kilimfanya tabasamu. Nilizoea kuwaona kwenye movie, leo naona live. Veronica aliongea kwa tabasamu huku akiwa wanapanda ngazi ili kuelekea sehemu ya kutoka nje. Mark Veronica kuchukuliwa na manesi walimchukua na kwenda naye moja kwa moja hadi hospitalini. Veronica alishtuka, inakuwaje mbona ameachwa? Alitamani kumuuliza Jordan ila hawezi kusimama kwenye ngazi wakati walio nyuma yake hawezi kumsubiria. Walitoka na kusubiri waje kupokelewa. Hatimaye maaskari walikuja na kumpokea Jordan. Mamangu yuko wapi? Veronica alimuuliza Jordan. Mama ametangulia hospitalini. Tumekuja huku kila kitu kilikuwa kimeshamalizika, kwa hiyo usiwe na shaka. Jordan alimuondoa wasiwasi. Walianza kuwafuata maaskari ambao walikuwa wametumwa na rais. Mumbai kulikuwa kumejengwa ile mbaya. Japo kwenye gari la Veronica macho yalikuwa yako nje kutazama majumba ambayo yalikuwa yamependeza kweli kweli. Umeona kulivyopendeza, sio kama Malawi nyumbani kwetu kule. Jordan kama muuliza Veronica, kumejengwa vizuri wallahi. Malawi hawezi kuingia hapa. Veronica aliongea kwa tabasamu. Abdalla na Jojo nao pia walikuwa wanatizama mazingira ya nje. Hatimaye walifika Ikulu. Jordan akawa amewasalimu na kumtambulisha Veronica kama sekretari wake tu. Walitumia chakula pamoja na rais wa India. Veronica aliona kama ndoto vile. Walikuwa wanaongea Kihindi na Kiingereza tu. Walimaliza kutumia chakula, rais aliwatoa maskari wake na kumlinda Jordan kwa kipindi atakachokuwa kule, pia kumwelekeza sehemu mbalimbali. Nini kimekuleta kwa Jordan? Nasikia kuna bidhaa ambayo imekufanya uje kutazama. Rais alimuelezea. Ndio, nakuja kutazama bidhaa, lakini pia nitaangalia na mgonjwa ambaye yupo hospitalini, ni mtu muhimu sana kwangu. Rais akamuuliza ni nani, ila alijitahidi kupindisha maneno ili rais asifahamu ukweli. Jordan alikataa kulala Ikulu, hivyo basi aliomba kukaa hotelini. Walielekea hotelini, Abdalla na Jojo wakawa wamechukua chumba kimoja na Jordan pamoja na Veronica wakachukua chumba. Veronica alikuwa bado hajafahamu kama chumba ni kimoja. Walipewa funguo za chumba wakaelekea hadi kutafuta namba za chumba alichokuwa amepewa. Wale askari wawili pamoja na wale watatu wa India walibaki mlangoni wakilinda chumba cha Jordan. Abdalla na Jojo waliingia nao chumbani kwa ajili ya kupumzika mchoko wa safari. Jordan akafunguliwa mlango na askari wale baadaye wakawa wameingia ndani. Cha kushangaza, Jordan alisema kwamba sekretari wake, lakini mbona wanaingia chumba kimoja? Walinzi walizidi kushangazwa na walichokuwa wanakiona. Veronica alifika na kukaa kwenye sofa, maana chumba chao kilikuwa na sebule pia. Veronica alishangaa kumwona Jordan anavua nguo ya juu na kuchukua taulo kwa ajili ya kuoga. Veronica akashangaa maana alikuwa anafahamu kwamba anakuja kumwacha baadaye kalale na kina Abdalla na Jojo. Ilibidi Veronica muulize kwanza, Jordan, ina maana kwamba tutashare chumba kimoja? Aliuliza kwa upole.
Ndiyo, kwa nini unauliza swali hilo? Maana nashindwa kuelewa, mimi na wewe sio mke na mume, wai tunashare chumba kimoja? Veronica alianza kupaniki. Kipi usichokifahamu kwenye mwili wangu Veronica? Au bado hujanizoea tu? Nilikumbuka mimi na wewe tumeachana kabisa, hatuko wapenzi tena kama awali. Veronica aliongea huku akiwa anasimama na kwenda kuchukua begi lake ikibidi atoke nje. Kweli? Ndio Jordani, hatuko wapenzi mimi na wewe. Siwezi kabisa kulala na wewe kwenye chumba kimoja, siwezi. Veronica alichukua begi lake na kutaka kuondoka. Wakati akiwa anafuata mlango alimkuta Jordani tayari yupo mlangoni. Alikuwa ameshaufunga na ufunguo akaweka kwenye mfuko wa suruali yake. Baadaye kama ameegemea mlango akawa anamtazama Veronica ambaye alianza kumshika ili kumuondoa mlangoni. Jordani kama amemchukua na kumkimbizia ukutani huku akiwa anamtazama kwa macho ya mahaba. Veronica alishindwa kumtazama Jordani akabaki anatazama chini. Kelele zilikata ghafla, akatulia kama maji kwenye mtungi. Jordani bila kupoteza muda alianza kusogeza mdomo wake ili kumbusu Veronica. Veronica alianza kuhema kwa kasi yenye mapenzi yana nguvu yake hisia ya ziada. Asikuambie mtu unaambiwa. Basi bwana, Veronica alijikuta ametulia kabisa, hata kuongea alishindwa. Jordani alipotaka kumbusu tu mlango ulibishwa, ndo Veronica alikuja kupata ufahamu na kuanza kujilaumu. Mbona nikiona Jordani uwaga siwezi wala kujitambua jamani. Veronica alianza kujiuliza maswali huku Jordani akiwa anafungua mlango. Alikuwa ni mhudumu ambaye alikuwa anaulizia kwamba watakula nini. Jordani alimuuliza Veronica watumie nini. Veronica akadai chochote tu kile atatumia. Basi Jordani akawa ameenda kuoga. Baadaye akawa amerudi na kukaa kitandani akiwa na boxer yenyewe tu. Wakati hapo kitandani alipigiwa simu na baba yake. Hello mwanangu. Rais Nokia alikuwa ameuliza. Hello baba. Umefika salama mwanangu? Ndiyo baba. Sasa hivi nipo hotelini, walinzi kibao wamejaa hapa. Jordan akaongea kwa furaha sana, babake alitabasamu kuona mwanae kidogo anaanza kukubaliana na hali ya kuwa mtoto wa rais. Ndio furaha yangu kukuona upo sawa, unafurahia maisha mwanangu. Asante baba. Vipi na Zambia wanasemaje huko? Hapo kabisa tunamshukuru Mungu, mambo yapo sawa, ila Zambia mvua imeanza tayari. Rais alimueleza mwanae na kumfanya shangae kidogo. Sisi huku hatujaona dalili ya mvua hata kidogo, labda sababu ni usiku. Jordan akawa amemjibu babake. Waliongea mengi. Veronica alikuwa anaoga mpaka anamaliza kuoga akavaa. Jordan alikuwa bado anaongea na babake. Walimaliza kuongea, Veronica tayari kashamaliza kuoga, alikaa zake kwenye sofa akajikuta akiwa anaanza kusinzia. Veronica njoo lale tafadhali. Jordan akamueleza mpaka Veronica akawa ameshtuka na kukaa sawa na kujifanya kwamba yupo sawa hata asinzie. Veronica njoo ulale tafadhali. Jordan akatoka kitandani na kumfuata Veronica ambaye alikuwa kwenye sofa. Jordan, nipo sawa mimi. Veronica aliongea kwa anajitahidi kujiweka sawa, ila wapi, alikuwa amechoka balaa. Jordan hivyo kwamba anamzingua akamnyanyua na kumpeleka kitandani. Usingizi ulimruka akakaa kitandani macho. Lala Veronica, umechoka najua hilo. Jordan akawa amezidi kumbembeleza. Jordan, mimi sitaki unifanyie ukatili kama siku ile. Mimi sitaki kulala hapa chumbani kwako. Jordan akamtazama kwa hasira, alichokifanya alipanda naye kitandani. Usinifanye mjinga, unasikia? Lala kitandani, wewe ni mwanamke wangu, nina haki ya kufanya chochote kile kwako. Alafu akili zako zilivyo mbovu, unafikiria kwamba nikikuacha mwenyewe hapa na wameona kwamba nimekuja na wewe, uone kama unaweza kutekwa au hata kufanywa kibaya. Siwezi kukuacha mwenyewe, bora nilale chini hapa kuliko kukuacha. Jordani akawa ameongea kwa hasira, baadaye akawa amepanda kitandani na kulala zake, maana hata yeye mwenyewe alikuwa amechoka sana. Veronica alichukua mto na kuweka katikati yao kwa ajili ya kuweza kuweka mpaka. Ni ukuta ambao siwezi kubomoa. Jordan akamuuliza swali Veronica. Ujue uto ndo mwisho wako, sitaki unishike. Wewe ni wangu, huwezi kabisa kuniwekea mipaka Veronica. Kwanza nimekumisi. Veronica alihisi mwili kusisimka, alijikuta akiwa anamisi pia Jordani, ila hawezi kutamka na hawezi kabisa kujifanya kama amemisi. Leo nimechoka sana, tusubiri asubuhi. Jordan akaongea utazani Veronica alikuwa amekubali. Umenioa? Jordan, sitaki dharau. Siku ile ilikuwa ni bahati mbaya tu. Samahani mama. Jordan akaomba msamaha na kulala zake. Walala mpaka asubuhi. Kulipopambazuka ilikuwa tayari ni saa 2 asubuhi. Mhudumu usiku alileta chakula akakuta alikuwa ameshalala. Walishindwa kuamka kutokana na usingizi kuwa mwingi sana. Asubuhi alileta mhudumu, Jordan alioga na kuvaa nguo. Veronica pia aliamka akaoga na kuvaa huko huko bafuni. Ukiamka unatakiwa kunijulia hadi mimi ni mume wako. Jordan akamueleza Veronica huku wakiwa wanatumia chai. Sawa, Veronica alijibu kwa hasira. Ni lazima ukiamka tu nijulie hali kabisa, tena ni sharti na sio ombi. Alafu tukielekea hospitali tutapitia duka la simu nikununulie simu. Veronica alifurahi sana. Wakaendelea kunywa chai, lakini Veronica alijikuta akiwa anamkumbuka mdogo wake Junior. Alimuomba simu Jordan aongee na mdogo wake Junior. Bila pingamizi Jordan akawa amemkabidhi simu. Veronica akampigia simu mdogo wake wakaanza kuongea.
Junior, upo sawa mdogo wangu? Veronica alimuuliza kumaanisha kwamba hatesi na Jordani. Nipo sawa dada, hofu kwako tu na kwa mama. Ndo tunataka kuelekea hospitali ili tukamwangalie tujue nini ambacho kinaendelea. Veronica alimueleza mdogo wake. Ila mpo sawa, vipi safari ya ndege, hujaogopa kweli? Junior akamuuliza dadake kwa utani. Kuoga ulikuwepo ila nilijikuta tunazoea mdogo wangu. Wakaongea mengi sana mpaka Jordani akamueleza kwamba aondoke sasa kumtazama mgonjwa. Walitoka na kukutana na kina Abdalla pamoja na Jojo wakiwa kwenye korido na maskari pia walikuwepo. Wakajuliana hali pale na baadaye safari ikaanza kuelekea hospitali. Stori zilikuwa nyingi, utani mwingi sana. Maskari wa Kihindi walikuwa hawaelewi lugha ambayo akina Jordani walikuwa wanaongea, hivyo walikuwa kimya muda wote mpaka Jordani alianza kuongea Kiingereza na kuwafanya akina Abdalla na Jojo nao kuongea Kiingereza pia. Veronica alikuwa anajua Kiingereza japo sio sana, maana alishia form 1 tena temu ya kwanza kabisa. Wakaendelea na safari mpaka hospitali walifika na kukutana na daktari. Daktari aliwapa maelezo kabisa. Ilibidi saa 2 usiku mama Veronica afanyiwe upasuaji. Saa 2 mama anafanyia upasuaji, unatakiwa kuomba sana Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Jordani akamueleza Veronica huku wakielekea wodini alipokuwa mama yake. Jordani, naogopa ila najua Allah hawezi kabisa kunitupa mimi hata iweje. Veronica alijipa moyo kabisa na kumfanya Jordani atabasamu. Waliingia wodini akamcheka, alikuwa yupo vile vile tu hata ongee, ila alikuwa anatazama tu kwa juu. Daktari alifika akiwa na sindano ya usingizi, lengo ni kumchoma ili alale kwanza. Daktari, unaona mamangu atakuwa sawa akifanyia upasuaji? Veronica alimuuliza daktari kwenye lugha ya Kiingereza. Jordan akamtazama Veronica akashindwa kuamini Kiingereza kizuri amekitoa wapi. Ya, atakuwa sawa hata usijali binti. Daktari alimuondoa wasiwasi na mashaka. Daktari aliwaomba watoke ili amdunge sindano mgonjwa. Walitoka mara moja na kuelekea nje, wakapanda kwenye gari huku Jojo akiwa dereva, safari kuelekea kwenye duka la simu. Walitembea kwa askari mmoja akimpa maelekezo Jojo njia ya kuelekea dukani. Walifika dukani, Jordani alikataa kushuka, ikabidi Abdalla na Veronica ndo waelekee kununua simu. Utanunua simu gani? Abdalla akamuuliza Jordani. Atakayotaka yeye. Wakaelekea dukani mara moja na Veronica alianza kuchagua simu. Mwisho wa siku alichagua iPhone 14 maana ilikuwa ndoto yake ya kumiliki iPhone. We bana we. Selemani we, Sele. Unahisi nini kitafuata msikilizaji? Usikose kuwa nami katika sehemu ya mwisho. Hapa naongelea sehemu ya 8 ya simulizi yetu hii. Naweza kusema sio ndefu sana. Ukurasa mpya. Hapa tunaongelea Veronica binti fukara ambaye leo bana anaenda kutumia iPhone 14 Pro Max. Tayari kweli kweli. Mtunzi ni Merisa Bahati Ibungo, director weni hapa ndo ambaye nakusimulia msikilizaji wangu. Simulizi Mix ndo ambao wamesababisha unaisikia simulizi kwa njia ya sauti, hivyo hakikisha umesubscribe channel ya Simulizi Mix na Simulizi by Simulizi Mix pia ni channel ya Simulizi Mix hiyo. Android application ni S Mix App. Kule kuna wadau wetu wengi sana ambao wanaendelea kupata burudani ya kufa mtu. Wako wanajipatia simulizi right on time. Yaani wanasubiri mpaka kesho kutwa itoke sehemu inayofuata, lakini wao kule washamaliza kitambo sana. Kwa sababu simulizi mpya zote zinapatikana huko mwanzo mpaka mwisho. Haina kusubiri hiyo. Ni mwanzo mpaka mwisho. Basi tuendelee kwa pamoja msikilizaji kwenye mwendelezo na mwisho wa sehemu ya 7 ya 8 ya simulizi ukurasa mpya new chapter. Tutamaliza katika sehemu ya 8, utakuwa ndio mwisho wa simulizi yetu. Tukutane huko. Mpaka wakati huo, nasema bye bye.